Na kwe osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamto.
Yeah, ayo ink.
That is good. I hope you good and uko fresh kabisa na unaendelea kufanya michakato ya kila siku. Naelewa kwamba kipindi cha hapa tuko katika kipindi cha kampeni na stuff like that. Tunaendelea, lakini haifanyi kwamba katika tasnia ya burudani wasitetemeshe watu kwa design fulani hivi. Hii imekuja baada ya Hemedy PhD, mshikaji ambaye tunamuelewa kwamba ni mshikaji mwenye muonekano bongo na ni msanii pia wa Bongo Movie. Au sio bana? Hii imekuja baada ya yeye kuonekana akiwa amevaa wig design, kama watu wakaanza kusema kwamba PhD huenda kuna michezo fulani hivi anayofanya ambayo watu hatuielewi katika jamii yetu hii hapa. Au sio bana? Yes, na umeelewa kwamba katika bongo bongo hapo watu ambao wanajihusisha na vitendo vile pale vya ushoga na shughuli kama zile pale wanachukuliwa watu fulani hivi ambao wamekosa maadili sana, au sio bana? Sasa hiyo ikawa inamsakama sana Hemedy PhD, na hichi hapa ndo ambacho ameamua kukishare live baada ya kuona mbona kama watu hivi wananitetemesha sana, watu wananizodoa sana. Hemedy PhD amesikika akijibu haya hapa baada ya kuona kwamba hii kama imekuwa story kubwa sana ambayo stress hata yeye mwenyewe ameamua ajibu kwa namna hii hapa.
Mimi nafanya kazi. Mimi sio mpumbavu nikute nimevaa wigi mtaani natembea na wigi. Ukiona kuna wigi jua kuna kitu behind. I'm working, na hii sio mara ya kwanza. Nimeshafanya kazi Mrs. Nduna, umenielewa, imetoka ika trend, movie iliuza sana. Nimeshafanya kazi nyingine inaitwa Two Idiots, nilipigwa makeup kabisa kama punga. Sio, umenielewa bro? Kwa hiyo unaponiona nafanya kitu nimevaa wigi, nimefanya hivi, jua ni kwa sababu ya kazi yangu ya sanaa. Sasa wewe tunapigana vita na mashoga. Hapa Tanzania hatu accept tabia za kishoga. Unataka watu wafikishiwe vipi ujumbe kwamba hatuhitaji mashoga? Lazima tufikishe ujumbe kwa kuonyesha kwamba ushoga hutakiwi, ushoga hutakiwi hao. Lazima mmoja acheze kama shoga, tuonekane namna gani tuna fight kumtoa kwenye ushoga, kwenye upunga, kwenye ubwabwa, kwenye mchele, kwenye ubwabwizo, tumlete kwenye udume wa kawaida. Umenielewa? Sasa nani atafikisha ujumbe? Hemedy PhD na muonekano, nauza bango lipo, unataka ukamvishe nani wigi yapendeze? Mimi Mnyamwezi, ukiniweka kwenye mauzo nipo, ukiniweka jambazi nipo, ukiniweka maskini nipo, ukiniweka kibaka nipo, ukiniweka Mnyamwezi, comedian kokote mimi na cover. That's a blessing. Sio kila msanii anaweza kufanya kitu ambacho mimi nakifanya. Sio, umenielewa bro? So tuheshimiane. Unapoona na posti picha we haijakupendeza, usitake kujudge tu moja kwa moja ni kwa sababu gani. I get paid kwa kufanya hivi vitu. Kwa wewe, usinikosee heshima tu, unakuja unaongea tu bla bla bla, unaongea jamaa wewe amevaa wigi jamaa choko, jamaa namna gani? Mimi sio choko mshikaji wangu. Oh, wanajua mademo wakae wajue ni mmoja kati ya watu ambaye si accept matendo ya kishoga. Mimi napiga vita ushoga. Dini yangu haitaki. Naona dunia ina fight kuweka usawa kwenye hili, lakini binafsi mimi nimelikataa. Ushoga is not my thing and sisapoti ushoga wala sisapoti mapenzi ya jinsia moja, either iwe ya kiume au ya kike. Umenielewa? So haijalishi hata kama nalipwa kiasi gani, but kucheza position ya kuelimisha, Mwenyezi Mungu najua na thawabu zangu. Umenielewa? Nia ndio inaongea. Sasa wewe unaniita mimi punga kwa sababu nimevaa wigi.
Oh yes, I hope utakuwa kuna kitu fulani hivyo umekipata baada ya jamaa kujibu kwa namna hii hapa, ambayo amejibu kwamba hatukutaka kumjibia design kama hata sisi tungeona majibu, lakini kwa sababu mhusika yupo, umemsikia amejibu, nadhani ameclear kila kitu ambacho watu walikuwa wanajifikiria vibaya, au sio bana? Hii hapa ni MATIYA TV. As introduced before kwamba hapa ndo peke yake ambapo udambu wa burudani, story kama hizi hapa za kinyamwe tunazipata kutoka hapa. Call me THOBI, Mgana Navigator Inc, somebody want me in and out. Asesem cause I'm working in bless. Inakuwa fresh zaidi kama utapita kule Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika Matiya TZ, inakuwa ni unyamwezi sana. Kama pia utanifollow katika kurasa yangu wa Instagram kwa kuandika Mgara Inc underscore big T, inakuwa unyamwezi na umekamilika. Endelea kubaki na sisi, mastori kama haya hapa yako mengi na lazima tuwatetemeshe wasanii wakubwa.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.